Shalom, shalom watu wa Mungu. Mungu ametupa neema. Leo tuna siri kuu tano ndo zinamfanya Mungu akupe kipaumbele kwake hata kama unajiona haufai. Ukiwa ni mtu mwenye haya mambo, Mungu atakupa kipaumbele hata kama unajiona haufai. Kitu cha kwanza kabisa, ukiwa ni mtu mnyonge, mtu unayetetemeka unaposikiliza sauti ya Mungu au unaposikiliza neno la Mungu, au mtu mwenye moyo uliopondeka kama inavyosema Isaya 66 mstari ule wa pili. Lakini kitu cha pili kitakachokufanya Mungu akufurahie na akupe kipaumbele, ukiwa ni mtu wa kupenda neno lake na kulizingatia kwenye maisha yako na kulifanya kama taa ya miguu yako, kama kibao cha moyo wako, na kulitafakari usiku na mchana. Lakini kitu cha tatu, kama ni mtu unayemtii Mungu na kumpinga shetani, yaani ni mtu ambaye unapenda sheria ya Bwana na kuchukia dhambi na uovu. Nikiwa na maana gani? Mtu yeyote anayeishi maisha matakatifu, Mungu ndiye anayempenda zaidi ya chochote. Lakini nne, ukiwa ni mtu wa maombi, kukesha na kufunga, lakini funga yako na kesha yako lazima iendane na moyo safi, maana ukikesha ukafunga lakini huna upendo, si chochote wala si lolote. Ndio maana Yesu akasema inadumu imani, tumaini na mapendo au upendo, lakini kilicho kikuu au lililo kuu zaidi ni upendo. Kwa hiyo jifunze kuwa mtu mwenye upendo, utamfurahisha Mungu katika safari ya maisha yako. Lakini kitu cha tano, jifunze kuwa ni mtu wa kuwasaidia wahitaji, maskini, wageni, wasafiri, wagonjwa, watu wenye shida mbalimbali. Ukiwa ni mtu wa kujitoa kwa wahitaji, Mungu atakusaidia na Mungu atakupenda. Soma kitabu cha Yakobo 1:27. Maandiko matakatifu yanasema kwamba dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Lakini pia soma kile kitabu cha Isaya 1 kuanzia ule mstari wa 13 mpaka 18. Maandiko yanasema tuwasaidie wahitaji na kufanya hivyo ndivyo tutaweza kutembea katika misingi. Lakini soma kitabu cha Isaya 58 pia utaweza kugundua Mungu anajaribu kueleza wale watu ambao wanajifanya kufunga, kuomba. Kufunga na kuomba hakutokusaidia kama hautengenezi mazingira ya kuwapa wahitaji chakula chako na kuwasaidia watu wasiojiweza. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Haya mambo ukiwa unayafanya utaanza kuona Mungu akifanya jambo. Hata kama ulikuwa ni mtu ambaye umekata tamaa, umechoka, Mungu ataanza kuinua. Mwisho kabisa, bonus ni pale unapokuwa mwaminifu kwenye sadaka, labda fungu la 10 au kile unachokifanya kwenye maisha. Mungu unampa kipaumbele, Mungu unamthamini, Mungu unampa namba moja. Kama ni fedha unataka kutoa sadaka, basi unachagua ile iliyo safi kuliko zote. Kama ni unataka kusaidia au kutoa fungu la 10, basi unakimbia, umepata fedha mara moja unatenga fungu la 10 na unawasaidia wahitaji, unatoa kwenye madhabahu ambayo Mungu amechagua, lakini unaenda katika misingi ambayo unaipenda, ambayo itampendeza Mungu. Ukifanya haya niliyokufundisha, utaanza kuona mkono wa Bwana ukifanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Kuna watu wengi hapa duniani tunataka tumuone Mungu, tunataka tuone baraka zake, tunahitaji tuone akitutumia, tunahitaji tuone utukufu wake ukifanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Wengine tunakuwa tunatamani roho zake saba zikae ndani yetu, vipawa, karama, matunda, lakini hatujui namna ya kuweza kumshawishi Mungu ili atupende. Kumbuka Mungu alitupenda kwanza na sisi hatukumpenda kabla yeye kutupenda, lakini tunahitaji tujifunze kumpenda, kumthamini, kumwamini na kumtegemea ili azidi kutembea na sisi na kutufanya watu wa thamani na watu wa maana hapa duniani. Kumbuka, pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana, ningependa zidi kufuatilia mafundisho, zidi kumwamini Mungu na kumpenda na kupenda yale ambayo unayaelekezwa, aidha kupitia ndoto, maono, sauti, na mtu asije akakudanganya. Mungu yupo, Mungu anasema mpaka sasa. Alizungumza miaka 2000 iliyopita Bwana Yesu, na mpaka sasa anazungumza. Aliponya miaka 2000 iliyopita na sasa anaponya. Kumbuka kila kitu kilifanyika pale Kalvari, yote yalikwisha. Kesi hatuna, magonjwa hatuna, mateso hatuna. Kwa cha msingi ni kuliamini neno lake na kumwamini na kutembea naye kwa uaminifu, bila mashaka, bila hofu, bila wasiwasi, na kuamini kwamba yeye ni Mungu na hakuna Mungu mwingine zaidi yake. Nawapenda in Jesus name. Shalom.